Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi yaliyojili kunako anga la magazeti. Vichwa mbalimbali vya magazeti vimerindima kwa namna gani? Na leo ni Septemba 5 mwezi wa 9 mwaka 2025. Mimi naitwa Rama Handani Finest, mjini sina shamba, na odha wake siku zote ambaye na kujuza vipindi mbalimbali kupitia Galaxi Media. Mwananchi, Mwana Sports wa Machinga na Nipashe Mwanga wa Jamii ni magazeti pekee ambayo leo hii nitakwenda kujuza kile ambacho wameamua kukidadavua kwa namna yao waandishi mbalimbali. Nikianza na gazeti la Mwananchi, na wenyewe wamezungumza vipi kunako vichwa vyao vya habari. Habari kubwa hapa inasema mtandao hatari wa wahamiaji haramu. Mtandao hatari wa wahamiaji haramu. Habari hii unaipata kuanzia ukurasa wa 3 mpaka wa 25, imepewa mwendelezo wake kwa namna hiyo. Lakini pia ukianzia ukurasa kumradhi, ukurasa wa 2 mpaka ukurasa wa 5 imepewa ukubwa wa namna hiyo. Hiyo ripoti maalum ya namna mtandao huu ambao ni hatari kwa wahamiaji haramu. Lakini pia habari nyingine ambayo unaipata ukurasa wa 25 inasema ubadhilifu wa fedha NHIF wabainika Mbeya Moshi. Ubadhirifu wa fedha NHIF wabainika Mbeya Moshi. Ukurasa wa 25 iko habari hiyo. Lakini pia habari nyingine inasema hukumu ya kuitikisa katiba au wanasiasa Kenya. Hukumu ya kuitikisa katiba au wanasiasa Kenya. Habari hiyo inaambatana na habari hii sambamba kabisa, nakwambia mawakala 21 wafariki wakifuatilia pembejeo. Mawakala 21 wafariki wakifuatilia pembejeo. Ukurasa wa 19 utapata undani wa habari zote mbili hizo, namna ambavyo zimeamua kuandikwa na waandishi hao. Lakini pia habari moja ya mwisho kubwa ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi inasema Ponda andika kitabu kueleza misuguano na dola. Ponda andika kitabu kueleza misuguano na dola. Haya, Ponda huyo ameamua kutadavua mambo mbalimbali katika kitabu chake. Kwa namna gani? Kamata gazeti la Mwananchi utapata undani wa habari hiyo. Lakini nikizama kabisa ndani kwa kina katika gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari kubwa hapa inasema kwamba Majaliwa, Rais Samia anataka kunufaisha Watanzania. Rais Samia anataka kunufaisha Watanzania. Ni habari hiyo ambayo imenukuliwa kwa kauli ambayo ameizungumza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa anazungumza na baadhi ya viongozi wa vyama mbalimbali ama viongozi wa kisiasa. Lakini habari hiyo unaipata ukurasa wa ngapi? Ni ukurasa wa 4 wa gazeti la Wamachinga. Iko habari hiyo imeweza kutadavuriwa kabisa. Lakini sanjari kabisa unaipata hii ambayo inasema Bashungwa ageukia upotevu mapato DART. Bashungwa ageukia upotevu mapato DART. Habari nyingine hapo naipata nakwambia kamati bunge ardhi maliasili na utalii yaridhishwa na miundombinu. Huduma bora kijiji cha Msomera. Ardhi, maliasili na utalii yaridhishwa na miundombinu, huduma bora kijiji cha Msomera. Habari hiyo ipo pia ukurasa wa 2 mpaka wa 4 unapata undani wa habari hiyo. Waziri Bashe anasemaje? Asilimia 50 mbolea ya ruzuku ya wasili Tanzania. Asilimia 50 mbolea ya ruzuku ya wasili Tanzania. Waziri huyo Bashe amezungumza kwa ukubwa namna hiyo. Lakini habari nyingine ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Wamachinga moja inasema ACT Wazalendo yawapitisha Shaibu Pavu kuwania ubunge EALA. Bana, haya ni kwa namna hiyo ACT na wenyewe wameamua kupitisha wakina Shaibu na mwenzake Pavu. Habari nyingine ambayo naipata sanjari kabisa katika ukurasa wa 6 na hii inasema Ruto, mambo ya leo mahakamani tumemwachia Mungu. Mambo ya leo mahakamani tumemwachia Mungu.
Haya, hayo ni magazeti ambayo yanazungumzia namna ambavyo siasa ama dunia kwa upande wa habari za kijamii na kisiasa zinaendelea. Mimi naondoka hapo na kwenda kukuletea yale yanayofuata sheria 17 za kandanda, sheria 17 za mpira wa miguu. Mwana Sports wanazungumza vipi? Nakwambia TFF yampiga stop Kisinda, Yanga wacharuka, Kambole atajwa. TFF yampiga stop Kisinda, Yanga yatajwa, Kambole Yanga ya charuka, Kambole atajwa. Habari hiyo naipata kabisa ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwanaspoti, namna ambavyo imeamua kudadavua. Lakini habari kubwa nyingine hapa inasema Zoran hakuna kichwa si, Zorani hakuna kichwa Simba. Zorani hakuna kichwa Simba. Alia ugumu alionao sasa, Dejan apewa ujanja. Mwakinyo bwana, Mwakinyo bwana, imeandikwa tu hivyo Mwakinyo bwana, lakini ni kwa namna gani? Mimi sifahamu hiyo Mwakinyo bwana ipoje. Haya, tunaondoka hapo na kwenda kujuza katika gazeti ambalo linafuata pia sheria 17 za kandanda ni Wamachinga Sports. Wamachinga Sports wao wanazungumza vipi? Anakwambia Mwakinyo apoteza pambano kwa TKO na Liam Smith. Mwakinyo apoteza pambano kwa TKO na Liam Smith. Nabi atibua mitego kambi ya Azam FC kabla ya dabi ya Dar es Salaam. Nabi atibua mitego kambi ya Azam FC kabla ya dabi ya Dar es Salaam. Maana mimi naondoka hapa, nilikuwa nikikujuza kile ambacho kimeandikwa kunako vichwa mbalimbali vya habari, namna ambavyo wameamua kuandika wenyewe. Mimi naitwa Ramaa Handele Finest, mjini sina shamba. Nyuma ya kamera amesimama mtumbari kabisa, Director Idrisa, hakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Mimi katika studio leo hii naondoka kwa mbwembwe, kwa ngoma ya Bi Zuhra, wakimuita Zuchu, anakuambia unaondoka kwa mbwembwe, unainama halafu kama unaisusa. Sikia kitamu hicho hapo.